Ya leo kuomba kupitia Qur'an tukufu yote, mimi nadhani Allah ameshatufanyia wepesi tayari. Na mimi nasema asanteni sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niambia niwaambie asanteni sana, na natambua shughuli hii. Lakini lingine kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kuna maisha baada ya uchaguzi. Yapo maisha baada ya uchaguzi. Ile amani na tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa nchi yetu ya Tanzania ndio ambayo inatufanya leo tukae hapa na kumshukuru Allah na kuomba dua, kwa sababu kuna amani. Tunaweza toka nyumbani tukaacha familia yetu tukaja mpaka hapa, ni kwa sababu kuna amani. Leo tumekaa humu ndani tunaomba dua kwa sababu kuna amani. Sasa hekima hiyo ya kimungu, viongozi wetu wa hekima wameiona, wakatujumuisha pamoja sisi hapa kuweza kuomba dua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuma niseme kwamba kwenu kuna maisha baada ya uchaguzi, na ninyi mlichochagua leo ni kuchagua kusimamia kesho yetu baada ya uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bakari Kunenge anasema asanteni sana, asante sana. Ndugu zangu, langu la mwisho, sababu tumeswali pamoja leo hapa na nimefurahi kweli kweli. Mimi nimekaa kule Handeni miaka mingi, nimefundishwa na mimi na mashehe wa kule Handeni. Kwa hiyo walau na mimi nimo ndani. Kwa hiyo leo nilikuwa nasema niko Handeni, niko Dar es Salaam, kumbe niko Temeke Dar es Salaam. Umekuwa ukaribisho mzuri sana leo Sheikh Kishki na Sheikh Abdul Kadir, nafurahi sana. Sasa ombi langu mimi ni moja tu. Kuna kitabu ambacho Sheikh Kishki kakiandika. Nadhani hii ni zawadi kwa Watanzania. Yawezekana watu hawaoni na wafahamu umuhimu wa amani. Sasa majawabu na majibu yote kayaweka huko ndani, kwa nini amani? Wito wangu kwa Watanzania ambao wanaangalia leo hii popote walipo, na kitabu hiki kilizinduliwa na Rais mstaafu ambaye ana hekima zake za pekee kweli kweli, maana ni namba moja Tanzania kwenye uongozi, sio namba moja. Maana kwamba hii ni shughuli ya kitaifa na hiki ni kitabu cha kitaifa. Ningependa Waislamu wote na ambao sio Waislamu tununue kitabu hiki, ingawa sisi leo tumepata bahati ya kukipata bila malipo kwa sababu tumehudhuria dua hii. Labda ikikupendeza Sheikh Kishki, siku nyingine kwa ruhusa ya Mheshimiwa Sharif Sheikh Abdul Kadir, labda tufahamu bei yake ili watu waweze kuchangia, wakinunua waweze kuchangia ile kuprint kule, ili watu waweze kufahamu tunu ya amani kwenye chaguzi zote zinazokuja, sio chaguzi hiyo peke yake. Maana wenzetu ambao hawaoni tunu ya amani wamevaa maboya, ndio maana wanatoboa jahazi letu. Tukifahamu umuhimu wake tutakuwa tumekaa sawa sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bakari Kunenge kaniambia niwaeleze kwamba sisi tarehe 28 na toka mchakato wa kampeni umeanza, kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama katika mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tunamwakilisha Mheshimiwa Rais katika wilaya hizi. Tuko sawa sawa, tumeandaa ulinzi wa kutosha. Nenda kapige kura, chagua viongozi ambao sifa zote nisizirudie. Mheshimiwa Sharif Sheikh Abdul Kadir kasema na Sheikh Kishki kasema, azungumzia mambo mengi na mazito, mimi siongezi hata nukta. Tukawachague watu hao ili tuendelee kuwa salama, na sisi tunaahidi usalama bila hofu yoyote. Toka nyumbani tarehe 28 mapema kabisa. Kura yako ndio nguvu yako, ndio ambayo itakupa kiongozi bora. Toka apige kura yako, maliza, rejea nyumbani kama mashehe walivyosema. Na la mwisho, naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akanielekeza akaniambia kwamba Mheshimiwa Rais anatambua shughuli hii, anatambua shughuli hii ya kusimamia amani kwenye nchi yetu, na Mheshimiwa Rais anawapenda Watanzania wote, anawapenda Waislamu wote, na ndio maana kwenye shughuli ile ambayo ulifanya Sheikh Kishki na Sharif Sheikh Abdul Kadir ya mashindano yale ya kusoma Qur'ani, alikuja pale. Huo ni upendo wake kwa Watanzania wote katika nchi ya Tanzania. Naomba kwa dhati mpokee salamu zake, na anafurahi kuona kwamba Sisi kama Watanzania, maelezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alieleza, nchi yetu ni moja, hatuna Tanzania nyingine, na tumezaliwa Tanzania hii hii. Na sisi Wanatemeke, kama alivyo Sheikh Kishki akasema hapa amezaliwa wapi yeye? Wa Temeke. Na ikazungumzia Temeke vizuri kweli kweli. Temeke yetu ndio hii hii, hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Wenzetu wana maboya wataelea kwenye maji, wamejiandaa, lakini sisi Tanzania ndio moja na ndio sisi hawa hawa. Kwa hiyo wanafurahi na kwa niletea salamu hizi, mkifahamu kwamba serikali hii iko pamoja na ninyi katika shughuli zote zenu zote kama taasisi inayosimamia mambo ya amani na mambo ya elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Na kazi ambayo mnaifanya si kazi ya kutafuta, inaonekana iko wazi, iko wazi kabisa. Changamoto ambayo umezungumza mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation, rafiki yangu Sheikh Nurdin Kishki ambaye anatokea pale barabarani Sokota, naichukua kwa uzito wa pekee, kwa uzito wa pekee. Na uzuri, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi katika wilaya ya Temeke, lakini leo hii nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Gondwe, Mheshimiwa Sharif Abdul Qadir, Rais wa taasisi yetu, Mheshimiwa Sheikh Tauba almaarufu Mheshimiwa Sheikh Hashim Madenge, waheshimiwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, leo tarehe 23 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020, taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation yenye makao makuu yake hapa hapa Temeke, mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, na ukikaa vibaya tunakupiga mateke. Maana kuna mwingine anasema ni mji wa wanaume, au sio bwana? Mkuu wetu wa wilaya, karibu bwana kwenye mji wa wanaume. Wanasema TMK wanaume, karibu sana. Taasisi yetu Al-Hikma Foundation ikiwa ni taasisi ya kidini, lakini pia inayofanya shughuli zake za kidini na za kijamii kwa ujumla, siku zote hatupo nyuma katika uzalendo, hatupo nyuma katika kupigania mambo mbalimbali yaliyo mema na kupiga vita mambo mbalimbali yaliyo maovu. Wakati ndugu zetu wana wa siasa wanavyolumbana, wanavyogombana na hata kauli zingine ni za kutishia amani wa Tanzania kupitia majukwaa ya siasa, na baya zaidi hata baadhi ya viongozi wa dini nao kupotoka na kuchupa mipaka, na moja kwa moja tunawaona wakijihusisha na siasa na campaign manager. Sisi Al-Hikma Foundation tunasema tupo katikati. Sisi shida yetu ni amani, kwa sababu Mola wetu ni amani, dini yetu ni dini ya amani, hata salamu yetu, maamkizi yetu ni maamkizi ya amani. Waislamu tukisalimiana Kiarabu tunasema nini? Hebu semeni kwa nguvu. Sijasikia, sijasikia. Maana yake nini? Amani ya Mola iwe juu yako. Sisi kama Al-Hikma Foundation leo tumeona kuandaa dua hii kubwa iliyohusisha watu takriban 1000 na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapo nyuma kuna jengo lingine watu wamekaa kama unavyoona mpaka mwisho huko, na tumetoa kadi hizo kwa idadi hiyo. Kwa hiyo kila aliyeingia humu ndani ameingia kwa utaratibu huo, kwa sababu ya uwanja wetu ni mdogo, tukisema tuwajaze Temeke nzima hapa hatutoweza.
Kwa tulichofanya, misikiti ya jirani tuliwapelekea kadi 200 200, na hao ndio wawe wawakilishi wa waumini wengine katika misikiti hiyo husika. Kwa nini leo tumeamua kuandaa dua ya kuomba amani na kumwomba Mola wetu mtukufu jahazi letu la MV Tanzania iweze kuvuka salama salmin katika bahari nzito yenye mawimbi mazito tarehe 28 mwezi huu? Kwa nini? Kwa sababu kuliombea taifa ni sunna ya nabii wetu Ibrahim. Baba yetu, baba wa imani, baba wa manabii, Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye hatuwezi kumfikia kwa imani wala uchamungu wala uadilifu, aliliombea taifa lake. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 127 ameomba, amesema: Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Mola wangu mlezi ujalie mji huu kuwa ni mji wa amani. Kisha akasema warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kisha akawaombea matunda mbalimbali, mazao mbalimbali na riziki mbalimbali watu wake. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, katika aya hii, aya nambari 127 sura ya pili Suratul Baqara, yaonyesha Nabii Ibrahim alimuomba Mola wake mambo makuu mangapi? Mambo makuu mangapi? Mawili, eh? Jambo la kwanza ameliombea taifa lake na mji wake suala zima la amani. Jambo la pili, amewaombea watu wake Mola awape riziki, matunda mbalimbali kwa mapana na marefu katika wale waliomwamini Mola na kuiamini siku ya mwisho. Kati ya amani na riziki, kipi alichokitanguliza Nabii Ibrahim katika aya hii? Ametanguliza amani. Kwa nini? Pasipo na amani hata riziki haiwezi kwenda kinywani, hata maisha hayawezi kuwa ya raha na furaha, hata biashara haziwezi kufanyika, hata ibada haziwezi kufanyika. Kwa Al-Hikma Foundation tumo ndani ya mstari wa dini chini ya Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Nenda tena katika sura Ibrahim utaona akasema rabbi ij'al hadha albalada amina, katumia albalada. Suratu Al-Baqara akasema hadha baladan amina. Asija akatokea mtu akasema unajua au Al-Hikma. Kama kuna mtu ana aya nyingine ambayo inaomba kinyume na amani, inaomba vita, ajitokeze atupe hiyo aya. Na mimi nakwambia katu aya hii kwenye Qur'ani haipo, labda itakuwa tu aya hii ipo kwetu sisi watu wa Temeke, maneno yetu ya mtaani, yale maneno ya liwalo na liwe na safari hii kitaeleweka. Kwani sisi tunatetea nini? Bwana, kwani Waislamu tarehe 28 kuna vita vya jihadi? Nakuulizeni nyie wafuasi wa wanasiasa, tarehe 28 kuna vita vya jihadi vya kwenda peponi? Msije mkatumika mkawa sababu ya kumwaga damu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yazalu almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, muumini hatoacha kuja siku ya Kiyama akiwa kifua mbele, tena ana amani ya kutosha, ana CV nzuri, ukurasa wake na faili lake mbele ya Mola mtukufu ni ukurasa ulio mweupe kabisa, pindi ambapo hajapatapo kumwaga damu katika maisha yake. Mwisho, pengine mngetaka kusikia Al-Hikma Foundation inasemaje, tuchague chama gani na tuchague mgombea gani, wagombea gani, si ndio eh?
Al-Hikma Foundation hatuna desturi na taratibu hizo za kuwaambia Waislamu na Watanzania chagueni chama fulani au wagombea fulani, bali sisi tutakupeni wasifu wa wagombea wanaokufaa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.